Baada ya mashabiki wa Simba Sport Club kuanzisha harambee ya kwenda kumunfollow moja ya makomedian bora kabisa ambaye aliweza kuperform pale siku ya Yanga Day, Leonardo, ambako hivi sasa waliweza kumunfollow mpaka kutoka katika followers milioni 1.4 mpaka followers milioni 1.3, kwa maana hapo kuna zaidi ya 100,000 followers wameweza kushuka. By the way, Leonardo aliweza kuperform siku ya Yanga Day. Sasa the way content ambayo aliweza kuingia nayo pale uwanjani iliweza kuwaboa mashabiki wa Simba au baadhi ya mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho aliweza kuonyesha kwamba mashabiki wa Simba wanadai kwamba yeye kaidhihaki au kudharau brandi zile ambazo zimewekeza kwa upande wa Simba Sport Club na sio kuweza kuwatania Simba Sport Club wao wenyewe. Manake kama tunavyoona kwamba aliweza kuingia na content kama mwanamke hivi ambaye kavaa gauni la harusi ambako kaweza kutoa zile brand kutoka Kola akaweka Kolo, then kuna Diadora pale kaweka Dadadora. Anyway, vitu vingi sana aliweza kuvizungumza pale, lakini kitu kikubwa sana ambacho waliweza kukerekwa mashabiki wa Simba ni kwamba yeye kuweza kudharau au walisema kwamba huenda amedharau au amedhihaki makampuni badala ya kwenda kuwatania wale mashabiki au timu halisi na sio wawekezaji au makampuni ambayo yamewekeza pale katika klabu ya Simba. By the way, kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa mashabiki hao, Leonardo sasa ameweza kuomba msamaha. Aliweza kuchapisha ujumbe pale Instagram na kusema hivi: performance in National Stadium mbele ya watu zaidi 60,000 ni hatua kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa afya, kibali, uthubutu wa kufanya sanaa hii. Nashukuru klabu yangu pendwa ya Yanga kwa fursa hii adhimu. Nawashukuru sana wananchi kwa kunipokea vyema, mbarikiwe sana. Nashukuru timu yangu nzima kwa ushirikiano wao mkubwa mpaka tumefanikisha salama. NB ni kwamba kwa wote nilowakwaza kwa namna moja au nyingine, hasa watani wetu wa jadi Simba, tusameheane, ni utani tu, maisha yaendelee. Mungu awabariki sana. So aliweza kuchapisha ujumbe huo moja ya comedian wakubwa sana Leonardo katika mtandao wa Instagram baada ya kuona hichi kitu sasa kinaenda kuwaka moto na kinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Hem, dondosha komenti zako afu tuambie mashabiki ambao walienda kumunfollow Leonardo walikosea au wanachokifanya ni sahihi. Kumbuka tu ni Mponela Updates, nenda pale YouTube and then usahau kusubscribe. Na mimi ni Salside, bye bye.